Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Ambazo watu wengi huwa na furaha ya kutimiza mwaka. Tukizungumzia mwaka ni kitu ambacho watu wengi matumaini yao
Unaangalia nini kuniuliza swali? Wewe. Ehe.
okay, ni kufikia kitu kama hicho.
Anatafuta swali ndani ya gari. Wewe.
Gigy, leo ni furaha gani kwanza ulionayo? Tunakuona uko na bashasha zito usoni, lakini kitu kipi kikubwa ambacho unakifurahia siku ya leo?
Oh. Leo nafurahia vitu vingi sana. Kwanza nimekuwa, pili na maisha mazuri, sio mazuri kuliko watu wengine, ila nina Mungu na nimevuka vikwazo vya wapumbavu. Nikisema hivyo mpumbavu anajijua. Yeah.
Sema mpumbavu.
Anajijua wewe mpumbavu unafikiri hajijui. Always wanajijua mimi ni mpumbavu. I'm so happy I'm in another stage, siko pale nilipokuwa jana. That's it.
Kwako mpumbavu ana characteristics gani?
Mtu asimthamini mwingine. That's stupidity. Busy.
Okay, na pia narudi pale pale tukizungumzia mwaka Gigy, ndani yake umefanya vitu vingi vikubwa, lakini mambo mengi sana ambayo umeyapitia katika mwaka. Ni kitu gani kikubwa ambacho kitaendelea kuzunguka kichwani mwa Gigy katika huu mwaka ulioisha?
Kwa mwaka huu
Yani inamaanisha age hii sasa ulioikata.
uloisha au huu? Mimi mwanzo vitu bado vinazunguka, ungeniuliza Disemba. Kwa sababu hapa ninavyoona usikute kesho asubuhi nikaamka ukanikuta leo na enjoy kesho nalia. Mwanzo maisha yangu hayaeleweki. Unalielewa duara au unajua lilipoanzia? Ndio mimi maisha yangu is just like, ila kuna vitu kama naweza nikavikumbuka kwa mwaka huu. Sasa navikumbuka vyote kwa pamoja, wewe unaweza? Ni vingi sana. Yaani siwezi hata kuongea niongee kipi. Maana nakuja Maila, nakuja sijui ni babake sijui kitu gani, nakuja mahakama, nakuja interviews tena nyingine. Ni haya ya maisha. Mimi naishi kwenye kamera na mic basi. Inaumiza sana mtandaoni huku maisha yangu ya kawaida. Mimi kila ugali unajua. Ila jambo langu likitoka nje ndo linakuwa lina rotate kichwani, ila kwa mila Waislamu wanakuambia.
Zote Gigy amekuwa akiishi mtu wa kupotezea mambo, si mtu sana kumzingatia mtu anachoongea. Okay, ni
Because I'm a, sema nikifanya hivi nitakuwa natukana sijui I'm a Gemini. Okay, that's my star. We don't keep things in mind too much. It distracts my work, it distracts my life in short. Inaharibu hata future yangu. Na sio mimi tu, hata wewe inabidi uwe hivyo. Like ukiruhusu ubaya au jambo likukwamishe, it's easy kwa wewe kukwama. So I don't let things kwamisha me. I never let anything kwamisha me, baby. Like I will keep going as you see me, as I grow, as you never think. TikTok mnayo. Jamani mimi sitakuongea. Huku wana mlizi.
ni.
Gigy ni moja kati ya wasanii ambao na watu wengi wanasema kwamba Gigy unateseka sana na mapenzi, unalia sana na mapenzi.
Wewe ninateseka na mapenzi huyu kaka na aibu. Nilikuwa okay, siteseki, niko very happy. Okay, wewe wakati niko na huyo mtu sio kuna na birthday. Au uliona na baby shower, sijui short by baby like happiness is living here. I'm so happy right now. Mapenzi yashai kunitesa shoga yangu. Ai shoga yangu kaka yangu. Jamani mambo hayo.
Jamani Gigy.
Hamna nikaisi nakupigia stories. Ndio naanza kwenda kufunguka.
Tuendelee.
Yaani ndugu yangu ashai kunisumbua. Yaani mapenzi kama 40 mchungu. Yaani uelewi uyaemee wapi. Unaona huyu bwana kwani vipi? And it makes you scared another man's. Unaogopa wanaume wengine. Yaani mtu akiniambia nyinyi wanaume nyinyi, kumbe ulotoka ndo miaisho. So mimi mapenzi yanisumbui. Unajua wewe? Wewe mjui mtu anamsumbua mapenzi. Watu wameoa wanasumbuka na maslahi queen. Mashangingi kama sisi. We are okay.
Kwa Gigy hapa ulipo hivi sasa
Mimi nasumbua watu, sumbuki. Wewe nilivyo nimekufanya nini? Ehe.
kwenye mahusiano yako hivi sasa tunataka kutuambia kwamba hautotoka tena ama hautokulalamika tena.
Sijui. Yaani sijui hata hiyo kukaa yenyewe miaka 3 sikutegemea. Nilijua namalizana naye tumemaliza. Ila kesho nikamwambia mrudi hapa. Kesho kutwa wewe unipendi, mbona unitongozi? Mimi nakupenda babu. Kwa hiyo yani I'm living my life. Umeelewa? Nikisema mimi nitadumu naye au mimi nitaolewa naye, kwa mimi najioa babu. Atanioa. We bwana atanioa, nitamforce.
Okay, sawa. Gigy, kwenye kila age ambayo tunapitia kuna kitu ambacho ni ngumu sana kukisahau. Kwenye mwaka uliopita ni kitu gani au kwenye miaka uliopita?
BASATA tu, nani atakuja hapo kichwani? Wewe unajua mwaka jana mchungu kapili mpaka mbwa ananifuata, naona wewe dada nitakupa malaria ukatulie. Sitakuongea. Wewe BASATA. BASATA, no money, no calls, no friends. Everybody feel like wewe ni mtu fulani hufai kwenye jamii. It really distract my mind. Ilinisumbua ila imenijenga zaidi. Yaani ukiukubali chochote, kubali tatizo likuharibu, linakuharibu na unaweza ukawa hata teja, ukawa sijui mvuta vitu gani, ila kama ukidili nalo, ukaliface. I was facing myself. I was easy to talk, eh?
Okay.
Yeah, hivyo tu.
Okay, sawa Gigi, umezungumzia pia, nimesikia unasema uliyekuwa naye hata hizi birthday ulikuwa ufanye. Ni kwamba alikuwa kama anakuzuia au ni budget ya pesa ilikuwa haitoki kwa ajili?
Umesikia swali la kwanza? Mapenzi yanasumbua kuliko umeme, kuliko dawa au luku. Unaweza kulala na joto ila mapenzi. Chakula iko huli. Tumbo limejaa tu, lichojaa wewe hujui, kimejaa stress. Yaani stress zinakaa kichwani. Sasa jiulize, mapenzi zinakaa tumboni baby. Huli. So I was not happy. Yaani kwamba nikuandalie chakula wakati mwenyewe kujiandalia siwezi, au nikuandalie party mimi mwenyewe siwezi kujifurahisha. I'm happy. Then I can make other people being happy. It's not everybody's happy. Being in a relationship is not happiness. Inaanza na mimi. Nilimuonyesha yule baba, wewe, huyu dada anapenda furaha. Si ndio maana naishi. So you need to show people what you like. Watu hawakubali mpaka waonyeshe wewe ni nani. Yaani wewe huwezi kunijua mpaka ukae na mimi siku moja labda siku nzima. Hivi hizi interview watu wanauziana viewers tu ndugu yangu. Kata sijalewa afu mnanikata nakuwa serious. Ha?
Pengine labda ulivyoanza mahusiano na baba mtoto wako, ulishawahi kutegemea kuona vitu kama hivi baadaye vitajiri ama
Awe mtu tajiri?
yani, I mean, ulishawahi kutegemea vitu kama hivi vitakuja kujiri?
Kadiri na nini?
Okay, kipindi ambacho unaanza mahusiano na baba mtoto wako, I mean, baba Myra Moj, ulishawahi kutegemea kipindi kama hiki kitakuja, atakuwa labda mtu kama hivi, mizozano ya kila siku?
Ha? Okay. Okay.
Okay, rudia, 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 rudia.
Okay, kipindi ambacho ulianza mahusiano na baba mtoto wako Moj, ulishawahi kutegemea ama ulishawahi kufikiria kwamba kuna siku itafika muda mtakuwa hamna maelewano kama kipindi hiki ambacho mnapitia?
Wewe ungefikiria, ungewaza, unayajua ya future. We mfalme Njozi. Huyo utabiri mwaka 2011 ndo kiama mwenyewe kavuta. Baby, you can't tabiri something you don't know in future. Mwanamke ni mtu ambaye akipenda anakuwa deep, anaonyesha. Nilionyesha, right? And I fucking move on. Why nikionyesha mnakasirika? Makasiriko ya nini? Sijai kuhisi chochote kinachotokea. Hii ni movie. Na ndo kwanza sikute iko episode 2. Oh, my life is 4 years old and that person is still his dad, sijui ya dad. Kiingereza na mate anajaa, unaona? So najaribu kuongea Kiingereza, unajua pia kwa nini? Kiswahili kinauma sana, kina mvutano. That guy will still be the father and I will be the mother. And forever she'll be my kid. I don't know if forever is still she still exists kwake au no. But mimi kwangu Myra niko naye tangu amezaliwa, hajawahi kutoka mikononi mwangu, okay? I won't change my word, I won't give you very deep things kwa sababu that's not unafuata maisha yako, utaogopa kuzaa bure. Okay?
Sawa. Kutokana na interview ambayo ulifanya kwa Millard Ayo, kuna watu wanasema Gigi ana drama, zile alizokuwa anazifanya pale ni drama, sio reality yake, na ndio maana inawezekana ikawa
I am drama queen. I am fucking drama queen and I won't stop drama. I won't stop dramatic kwa sababu fulani anasema. They like that drama. If without me, nobody watch. They love it. They love my life. They love what I'm doing. And I'm not there to make them love me or hate me. I'm living my best life. My nigga, it's my birthday. Can I live? I have 30 minutes. I want to drink. Hapo niko sober, sijapenda. Nifuate tena baadaye nitakujibu swali lako ndo utajua wewe nani. Ha! Kunguru.
kama unavyomwona Gigi bwana. Gigi leo ndo amependeza kiasi hicho hapo. Yuko very very cute, amependeza vibaya sana.
My brother.
Yeah.
And I am Gigi Money here.
Yeah.
As you see.
Umependeza sana Gigi bwana.
Hivi wewe hutaki nipendeze? Wewe una nini?
Mi nataka.
Wewe watu tunaaminika mashangingi. Sasa shangingi anakuwa hapo na poa. Shangingi ndo huyo na inspire.
Hebu mshoot kwanza Gigi kuanzia chini.
Can you leave my dress? I want them to see the shangingi person.
Eh? Bana. Sio swala dogo.
I'm living best life. Haiwezi, sio rahisi pia sio bei ndogo.